Wako. Kuna watu hapa maisha yao yametawanywa. Mnanielewa? Yaani kuna watu hapa maisha yametawanywa. Mpaka leo hawazioni baraka zao. System, mfumo wa baraka haupo. Wengi hapa tunaishi kama watumwa. Mtumwa anafanya kitu ambacho hakutaka. Anakula kitu ambacho hakutaka. Huyo ndiye anaitwa mtumwa. Hebu niangalie. Leo unaenda kufungua kinywa nini? Kitu gani unaenda kufungulia kinywa? Mbona mmewaza? Maana wengine hata hawana mawazo ya kufungua kinywa jamani. Je, ni kande? Je, ni muhogo na pilipili? Je, ni chai ya rangi? Je, ni chai ya maziwa? Ni kitafunio gani umepanga kwenda kutumia? Okay, swali linakuja. Wangapi wana mawazo kufungua kinywa? Wapunge mkono. Tukitoka hapa anawaza kwenda kufungua kinywa. Sio kinywa cha hiki nilichofungua hapa na ubiri. Cha mlo. Wangapi wamewaza kufungua kinywa? Nikifungua kinywa nataka kwenda kufungulia kinywa chako. Kuna watu hapa hata kufunga kinywa hawaendi leo. Sio kwamba hawataki. Unajua kuna watu paka hata sukari. Sukari ni mzigo. Anaenda kupima. Tunao. Mwambie nipimie eka 500. Alafu kakija anaangalia anatikisa na kutikisa. Anakuja nini huyu? Kipimo cha sukari ni kilo 1. Si ndio jamani? Wewe ndio umeharibu. Nani amekufundisha wewe wanapunja? Mpunjaji leo unataka 500. Sasa Biblia inasema ukisikia mfano wa haya yote unayofundishwa, ukayaelewa, ukaamua kumrudia Bwana, anasema atageuza huo utumwa. Huo utumwa ulikotawanyika. Una huku na huku, haujawahi settle, hujawahi tulia. Huli mema ya nchi. Ukiona mtu ajui kifungua kinywa ni nini anaenda kufungulia na akafungua kile asichotaka, ndio utumwa. Mtumwa ni mtu anayefanya kitu ambacho hajataka, ila maisha yanamwamuru. Bosi wa maisha, shetani, ndiye atakuamuru ule pilipili. Sasa mtu asubuhi yote tumekazana na pilipili, unaanza kutafuta maji ya kupoza. Hapo watu wananichukiaga hapa. Sio mimi. Mungu anataka tutoke. Bwana asifiwe. Acha kujifariji, inawezekana unaishi maisha ya kitumwa na hujatambua. Na ndio maana nimezungumza, umesababisha kwa watoto wamekuwa watumwa. Kuna mazingira tumebanwa kwa sababu tumekosa maarifa. Tusipojua watoto ni Mungu anatupa, maarifa hatuna, tutakuwa tunawatelekeza watoto. Wengine mnabeba watoto mnapeleka kwa bibi zao. Wala sio kwamba bibi alimdai naomba mjukuu wako. Ila fanye nini? Kuna wengine mama anaomba mjukuu, sio kwamba alitaka kae na mjukuu. Amepima mzigo ulio nao, akija mna anakuta watoto uji wenyewe hauna sukari. Watoto matumbo wanaanza kuota vitambi. Watoto wa umri wa miaka 2 3 wana kitambi. Haipo hiyo kwa mtoto kitambi. Si mnavifahamu vitambi vya watoto? Tumiguu tunakuwa tunapepesuka tu hivi. Mwambie jirani yako usiwape watoto vitambi. Wape maisha yao. Mwambie mnawaogopa. Mwambie acha kuwapa watoto vitambi. Unajua kuna vitambi vinatokea kwa sababu mtoto wanakula kwa kupaniki, kwa kuparamia chakula. Kinaenda kinaasi tumbo. Kwa nini? Kile chakula amekibahatisha. Hali kwa uhuru Anakula kwa utumwa. Nisipokula sana leo sioni tena. Ndio maana wengine wanang'ang'ania kwa maanti zao. Mimi nabaki na shangazi. Sio hapo ushuhuda juzi. Pale mtoto analilia kwenye gari. Mimi nabaki na shangazi, hataki kwenda na mama. Kwa shangazi kuna kufungua vinywa. Anakumbuka naenda utumwani. Yaani nyumbani kwao ni kwa. Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Ondoa utumwa ulioko katikati yako. Amen. Jamani, amen. Tuanze tu na kifungua kinywa leo. Ni nini unaenda kufungulia kinywa chako? Na kwa nini huna? Ukiona huna, anza kuomba Mungu akuondolee utumwa. Anza toba. Wala Mungu hajakuacha, ni wewe umemwacha. Mungu haachagi mtu. Ila sisi ndio tuna tabia kumwacha Mungu. Mungu hana tabia ya kuzira watu. Sisi tunatengeneza system ya kuwa upande wa pili. Na tunajiaminiki kweli kama tuko sahihi. Lakini wakati tuko utumwani. Alitoa mfano mhubiri mmoja kwamba mtu ametumbukia shimoni. Amelewa. Anaimba nyimbo za ulevi. Yaani akili zinajua kabisa nimetumbukia shimoni. Alafu anaimba anasema nimetumbukia shimoni ila nimetoka. Ila yumo mle mle shimoni. Tuna watu wengi tunaimba nyimbo za Bwana nchi ya ugeni. Soma Biblia vizuri. Kuna wenzetu waliambia waimbe nyimbo za Mungu. Waisraeli waambia imbeni nyimbo za Bwana. Biblia inasema walivitundika vinubi vyao, hawakuvishika. Wakasema tutaimbeje nyimbo za Bwana katika nchi ya ugeni? Nyimbo za Bwana zinasema Mungu anaweza huko utumwani. Kwa nini tuwe wanafiki? Walitundika vinubi vyao. Na ndio maana anasema Bwana alipowarejesha Sayuni, waliimba wanasema tulikuwa kama waota ndoto. Kukaa utumwani kubaya, lakini Wakristo tuko utumwani na hatushtuki na tunafurahia maisha ya utumwa na tunacheka nayo. Biblia inasema utakopesha wewe wala utakopa. Amen. Tunakopesha mataifa. Huu mwezi wa 11 saizi watu pressure zinapanda na kushuka. Bwana asifiwe. Matangazo ya tarehe 1 yalikuwaje kwenye chama? Yalikuwa mazuri. Mwenyekiti, angalia watu wengine wasichukue chukue, wasichukue chukue. Mwenyekiti, wasichukue chukue watu wengine, watu sema watu wengine wasichukue chukue, tuko mwishoni. Yaani kuna watu chama cha tarehe 1 anadaiwa, chama cha wanyumbani anadaiwa, chama cha katikati anadaiwa, chama cha mwishoni mwa mwezi cha tarehe 30, 31 wawekaji walishaotea, inajitokeza kwa wanaweka 30. Chama cha tarehe 30 umo. Yaani kila chama akiwaza ni mtumwa. Mwezi huu ni azime hawa. Kwa azima kufuulisha saizi ngumu wa 11 na 12. Utakoma mwenyewe na hali yako. Na nakukopea wakati najua zinaweza zikanenguliwa huko. Tuna watumwa wengi humu. Simama, mimi nimemaliza, nimefikia hapa. Simama, simama. Tukauze, maana tusije tukawa watumwa tena. Bwana asifiwe. Wanaofurahia kazi yao humu ni wachache sana sasa. Hebu jaribu kumwomba Mungu, ana njia, ana uwezo wa kukutoa hapo ulipo. Nawaambia ukijikita na Mungu, maisha yapo. Maisha yapo. Maisha yapo. Maisha yapo Bwana. Wewe ng'ang'ana tu, Bwana Yesu usinipite. Unapozuru wengine usinipite. Ng'ang'ana na Kristo.
Maisha yapo. Ni kipindi cha kulima saa hizi. Mnaosema jembe ni utumwa, sawa. Mbona bado wewe mtumwa? Epi usiondoke na shida nayo. Mnaosema jembe ni utumwa, umechagua kipi? Kila siku na kununua tu mahindi wanakupimia kila siku, ndio sio utumwa. Nabeba kafurushi. Kaulize watumwa walioenda kifuku wakateseka. Alafu akifungua mlango mara gunia limezuia mlango. Panya wameliteremsha pale. Sasa na mtoto panya utumwe. Anapakotwa. Jamani, kuwa na chakula la. Bwana asifiwe. Jamani, kuwa na chakula la. Hiyo roho ya kusema nitanunuaga umeitoa wapi? Biblia inasema Adam utalima. Hivi imesema Adam utanunua? Kuna mnageuza Biblia. Tajiri wa kwanza ni mtu anayemiliki ardhi. Nataka nikwambie, mwasikilizaji hao wakina Bakhresa kawafuatilie, wana mapori. Samahani, na simsemi kwa vibaya. Nenda kaangalia ardhi anazomiliki. Nenda kaangalia. Unajua mtu mwingine akisikia tu tajiri anaona sijui nani huyu, akiona kakinywaji kaka kinywa humu anafikiri ni kiwanda. Kafuatilie. Kuna watu bidhaa zote zinazoingia kiwandani kwake anaandaa yeye. Kama ni sukari ana mashamba ya kwake ya sukari. Umeelewa? Kama ni juisi hizi ana mapori huko Tanga, unakuta amepanda malimau, amepanda machungwa, amepanda maepa, amepanda kila kitu. Magari yanakwenda shambani kwake. Mwenyewe nendeni kaone. Mnafikiri tu watu wanafanya hivi? Acheni kwa wazembe wa kukaa tu hapa. Mimi nitanunuaga. Nyie mnaokaa Ikuti hapa na Iyunga hapa, waangalieni watu wanaendaga mashambani. Na wanatiaga, ni kweli ni wajinga jinga. Lakini umeona maisha yao wanatia huruma baada ya kwenda kule, hata kama jembe ni kazi. Huu ni muda wa kulima, nendeni mkalime. Sio maombi maombi tu hapa. Hey Yesu, hey Yesu. Yesu anakushangaa. Shuka Bwana, alishashuka. Shida iko kwako kutembea naye. Tukuone, alishaonekana. Shida wewe mwenyewe kumwangalia. Na maombi ya uongo sana. Baba, shuka. Anakushangaa. Nilishakuja siku nyingi pale msalabani. Unaanzaje mara mbili? Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Umenielewa? Biblia inasema alishuka mpaka pande za chini za nchi. Yaani hapa alipitiliza akaenda chini. Akabeba vitu vyote kwa ajili yako, ashuke tena mara mbili. Ndio maombi tulio nayo humu. Suruka Yesu. Suruka. Shika jembe, alisha suruka. Mwambie Bwana Yesu, asante kwa kunipa hii ardhi. Shuka kwenye hii ardhi sasa, nimekuja. Usimwache madhabahuni tu, suruka, umaliza, shuka. Wewe libebage Yesu lako, nenda nalo shambani huko. Mazao safi. Unamwacha Yesu madhabahuni unalialia. Tutalia mpaka lini? Jamani, jifunzeni kulima. Hata kama huna uwezo, nenda kamsaidie mama fulani, nenda shambani uone mwenzake anafanyaje. Ukienda kumsaidia mara mbili mara tatu, utashangaa anapovuna saa zingine sana. Njoo mama yangu, chukue debe ulinisaidia kupalilia. Maana ulikuwa kibarua. Hujapata hata baraka, umejifunza. Wengine hata kwenda kujifunza kwa wenzao hawataki. Wamekaa tu hapa hapa na biashara zao, karibu karibu. Anauza mayai, hajawahi tagisha kukata moja. Yeye ni kujumua tu. Hivi kwani huwezi kujifunza wanaoleta yale wanatoka wapi? Anasema mayai yamepanda bei saa hizi. Wakulima wabaili kweli.
Funika macho yako. Ruhusu roho yako kufanya kazi. Ondoa roho ya uzembe kwenye maisha yako. Tamani kuishi na Mungu ndani yako. Tamani kutembea na nguvu za Mungu ndani yako. Tamani kumwona Mungu akikutembelea kila kuitwapo leo. Acha uzembe. Maisha yapo. Wapendwa, maisha yapo. Acha uzembe, maisha yapo. Acha uzembe, maisha yapo. Maisha yapo. Ni kipindi cha kulima. Kalime uwe na mahindi ya kwako. Punguza bajeti ya kulima, ya kununua. Utatunza hela itashikika. Wewe kila kitu unanunua. Yaani ukipata 10,000 iende kanunue mahindi, kanunue mchele, kanunue hiki, kanunue hiki. Utatunza lini hela? Utabadilika lini? Jifunze kuandaa maandalizi ya vitu vingine. Punguza ghasia za matumizi. Sema Bwana Yesu, fungua fikra zangu na ufahamu wangu, nijue majira na nyakati na namna ya kusimama mbele zako. Niondolee roho ya uzembe uliokithiri katika maisha yangu. Natamani kulitukuza jina lako na kuwaonyesha watu nguvu zako zilivyo. Wewe ndio kila kitu kwangu. Unajua maisha yangu vizuri. Naomba unisaidie kwa jina la Yesu. Niondolee kila giza lililokaa mbele yangu na kushikilia ufahamu wangu. Niondolee Bwana katika jina la Yesu. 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 Macho yangu yafunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uzembe na udhaifu ulionikalia na ukataa, mimi ni mtumishi wako, nirudie mahali nilipoharibu, nitengeneze kiupya e Bwana, katika jina la Yesu. Weka mikono yako kifuani na shika sadaka yako. Baba, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Ni Mungu usiyebadilika, ni Mungu usiyeshindwa na chochote. Tunalitukuza jina lako kwa asubuhi ya leo Bwana, asubuhi ya baraka. Tumesikia shuhuda mbalimbali, tumesikia mifumo mbalimbali, tumesikia namna Bwana unavyotutamania kuwa. Ni kweli kabisa maisha yetu yako katika mazingira ya utumwa. Kila mmoja unajua ni utumwa gani uliomkalia. Naomba achilia nuru yako kuondoa hilo giza lililosababisha utumwa. Fungua njia zetu na baraka zetu, tuanze kutembea.